Kwa mtu ni roho, ana nafsi ile ambayo Mungu alipulizia akawa nafsi hai, alafu tunakaa kwenye hii mili. Tukiondoka kwenye hii mili, hii mili inazikwa. Ulitoka mavumbini, ulitoka mavumbini,
Tarudi mavumbini.
Wanachokuwa wanaambia ule mwili, wewe hapo umetoroka upo, sisi hatujui umeenda ngambo ipi, nitakwambia kesho. Wewe ndio unajua huko sasa, unaipatapata au umepakatwa? Utakuwa unaipatapata au umepakatwa na Bwana mkubwa anaitwa Yesu. Maana kuna ngambo mbili, kuna ngambo ya kuipatapata alafu kuna ngambo ya kupakatwa na Yesu. Huku duniani tutasema maneno mazuri, marehemu alikuwa anaimba kwaya, marehemu alikuwa amekuwa mzee wa kanisa siku nyingi, sijui marehemu ndiye aliyejenga hili jengo. Huku sisi tunakupamba, tunakupamba, tunakupamba. Sikiliza, kama ukupambwa na damu Yesu kabla hujafa, hata upambwe na maua aliyotoka Marekani.
Yes. Hallelujah.
Maana unajua wanadamu ni wanafiki bwana. Hata mwizi wanasema pengo lake halizibiki, labda lile la wizi. Hata yule aliyekuwa ana vimada sita wanasema ndugu, tumeumia. Mmeumia saa ngapi? Alikuwa na vimada sita, amevunja ndoa za watu saba. Kwa hiyo Yesu anapotununua anataka anunue roho yako, anataka anunue nafsi yako, anataka pia anunue mwili wako, akununue katika ukamilifu. Ngoja nikutajie roho yako anainunuaje kabla hujaokoka. Roho yako maana yake wewe umekufa kwa jinsi ya rohoni. Mnaniruhusu niseme maneno mawili? Si mmeniruhusu? Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 5. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa kwanza na mstari wa 5. Andika, anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu. Tena sema wafu.
Wafu.
Anasema kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema mlikuwa wafu. Kumbuka hili ni kanisa ambalo limehubiriwa likampokea Kristo. Sasa anatukumbusha ya kwamba kabla tujampokea Yesu tulikuwa wafu, we were dead. Kwa hiyo kabla hujaokoka wewe ni maiti. Wangapi wamekasirika?